Kwa Watanzania, na ingenipa fursa ya kuweza kufanya pia shughuli mbalimbali za kijamii kiukweli. Na kwa hiyo nilikuwa naona kwamba hiyo nafasi nikipata na nikishinda itanipa nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kazi za kwenye jamii. Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa msukumo wangu.
Mm.
Yaani huo ndio ulikuwa msukumo mkubwa. Sasa kwa bahati mbaya sikuwa mshindi wa kwanza na nilikuwa mshindi wa tatu.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwa hiyo fursa pia.
Kambi mliweka wapi?
Kambi ilikuwa Kigamboni.
Kigamboni.
Ilikuwa Kigamboni.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale ndo ukaingia UNA.
Hapana, nilikuwa Yuna kabla ya nilikuwa Yuna kabla Maisha Plus.
Mm. Mm.
Nilikuwa Yuna kabla Maisha Plus. Kwa hiyo nimeenda Maisha Plus nikiwa niko Yuna.
Okay.
Yeah.
So uliachana na uliingia Chadema mwaka gani exactly?
2009, kwa kumbukumbu zangu ni 2009, ndio.
Na tisa. Okay. Okay. Na ulieleza kwenye mahojiano yako hivi karibuni kwamba ulipoingia Chadema ulikuwa ukipambana angalau kupata nafasi yoyote, na baadaye ukawa katibu mwenezi wa jimbo la Segerea kama sikosei, yes, wa kata ya Segerea, Lewiti.
Ndio. Wa kata. Kata ya Lewiti kule Segerea.
Okay. Na hebu tupitishe hapo, ilikuwaje mpaka ukapata hiyo nafasi?
Okay. Cha kwanza nilivyojiunga, kiu kubwa ilikuwa ni namna gani, kwa sababu nilivyojiunga, ilipofika mwaka 2010 niligombea ubunge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo actually nilikuwa na miaka, kipindi kile uchaguzi ndio uko unafanyika, nikawa nasema hapa mpaka tuje tufikie tumemaliza kura na kila kitu, nitakuwa nimeshatimiza miaka 21.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu katiba inasema mpaka umeshafikisha miaka 21. Kwa hiyo nilikuwa sijafikisha bado miaka 20, lakini mpaka kufikia uchaguzi ningekuwa nimeshafikisha.
Mm.
Kwa hiyo niligombea 2010 na 2009 nilikuwemo, na nilikuwa mwanachama ambaye nilikuwa nimeshaanza kupambana.
Mm.
Na nakumbuka hiyo mwaka 2009, kwa sababu ya kutafuta fursa kwamba nafanyaje niweze kuonekana. Sasa nilikuwa binti mdogo, unaona mtu hajawahi kuniona nazungumza jukwaani. Binti mdogo, mwembamba, hakuna mtu anaweza kufikiria kama unaweza ukafanya chochote kile na kama unaweza ukaendana na mikiki mikiki hiyo ya siasa. Kwa hiyo nikawa naomba fursa, walikuwa na hizo operation mbalimbali, maeneo mbalimbali kwamba niende nao, lakini viongozi wa chama na mimi nawaelewa. Unajua ukimuona mtu kama anafanana kama mtoto vile, unaweza kusema hii tunapoteza hela zetu tu, unaona. Kwa hiyo sikuweza kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo basi nikaona sasa ili niweze kupata nafasi ni lazima mimi niweze pia kuona namna gani naweza kuitafuta hiyo nafasi ya kuweza kuonekana. Kwa hiyo nikawa natafuta, nikawa naongea na viongozi kwamba je, huko kwenye gari naweza nikapata nafasi tu, walau nafasi tu ya kunifikisha huko tunakoenda. Nikipata nafasi natafuta pesa ambazo nakuwa nimepewa na wazazi wangu za matumizi, na kwenda kule nashiriki kikamilifu, nikaanza kujifunza kuhutubia jukwaani. Kwa hiyo unaanza kwanza kupewa tangaza mkutano, kwa hiyo unazunguka na lile gari mtaa mzima unatangaza tutakuwa na nini, wananchi wote karibuni. Then unafika ile siku ya mkutano, yani wakati huo wa mkutano wewe ndio unayeongea ili kuhakikisha watu wanakuja.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya kipindi hicho Chadema ilikuwa haijafika hivi. Kwa hiyo unaongea ni kama vile unaongea na miti tu, lakini unaitisha watu, unaitisha watu.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa kiongozi anaanza kuongea kidogo, na baadaye chopa sasa inakuja. Chopa ikiisha kuja watu wanakusanyika wengi, mwenyekiti anahutubia, anaondoka. Kwa hiyo kupitia hiyo ni viongozi ambao nilikuwa napangwa nao, au tuseme ambao ni kwa sababu kisha kuwa uko field, uko kwenye kazi, kuna wakati hata hilo gari labda ulioenda nalo limeharibika, inalazimika labda wahamishie kwenye magari mengine.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta leo labda uko na huyu au huyu leo anapangwa sehemu nyingine, kwa hiyo lile gari lipo, analetwa mtu mwingine kwenye lile gari ambalo wewe ulipatia nafasi. Kwa hiyo nikawa nafundishwa na watu wengi namna ya kuhutubia. Kwa hiyo mtu anakusikiliza leo, anakusahisha. Ukiongea ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi. Kwa hiyo unaboresha tena kesho yake, au anakusahisha, boresha hivyo, boresha hivyo. Kwa hiyo kwa baadaye kidogo nikawa ni mtu ambaye ninapata huo uzoefu, kwa maana ya kuweza kuzungumza.
Na baadaye swala la 2010 lilivyokuwa limeisha, sikupata, bado nikaendelea kuwa, sikupata ubunge.
Kupata nini? Au uligombea ubunge?
Niligombea ubunge ndio, viti maalum, unaona.
Viti maalum au
Kwa hiyo ambapo sikupata sasa, nikaamua basi embu niendelee kushiriki kikamilifu kwenye chama. Na nakumbuka kipindi hicho nilikutana na Profesa Kitila, ambaye ni profesa sasa, kipindi hicho kwa Dr. Kitila Mkumbo. Tukazungumza. Kwenye kuzungumza ilikuwa kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2010, nilikuwa pale nasaidia baadhi ya kazi za kampeni kwenye ofisi za chama, lakini pia mwezi wa kwanza nilienda kwetu uko kanda ya Ziwa. Mwezi uliofuata nikawa nimerudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nasaidia baadhi ya shughuli za kampeni pale. Kwa hiyo tukatoka kuzoeana na Profesa Kitila Mkumbo ambaye akaniambia, sikuwa nimekujua mapema. Ningekujua mapema nadhani ningekuwa na mtazamo tofauti juu yako, lakini pia na hizi nafasi ambazo zinatolewa ndani ya chama. Kwa hiyo yeye alivyoongea pia hiyo ikaniendelea kujenga umuhimu wa mimi kuendelea kufahamika ndani ya chama, wa mimi kuendelea kuwa sehemu ya hizo harakati. Kwa sasa baadaye nikatengeneza pamoja na hizo hela ambazo nabadilisha, unapewa hela ya matumizi ya kufanyia mambo ya masomo, lakini wewe unakata kidogo, unaweza kuishi, lakini pia unaweza kufanya shughuli za siasa. Kwa hiyo baadaye sasa nikabuni biashara ya kutengeneza t-shirt za wanaharakati, mfano Mwalimu Nyerere, Mandela na Che Guevara, watu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa nauza hizo t-shirts, lakini pia vile vile nikawa nauza na t-shirts za Chadema. Kwa hiyo nikawa natengeneza t-shirt zenye nembo ya Chadema. Tukiwa kwenye ziara kule, naweka t-shirt zangu, ninauza. Kwa hiyo ninaenda na mzigo wangu. Kabla ya mkutano na watu wakiwa wanasogea sogea, nakuta nauza zile t-shirt. Nikishamaliza nafunga kimzigo changu, naweka kwenye gari, nasimama jukwaani nahutubia kabla viongozi hawajafika. Kwa sababu sina nafasi yoyote kwenye chama, kwa hiyo sina protokali. Kwa hiyo lazima tu uongee kabla viongozi hawajafika. Na kipindi hicho hata wale viongozi wa mkoa na nini na nini wanakupa nafasi kwa sababu wenyewe ni watakuja kuongea baadaye baada ya wale viongozi wakuu kuja. Kwa hiyo nikishamaliza pale kuweka vitu vyangu, kisha na mkutano sasa umeanza kupendeza na watu wengine wasinibie vitu vyangu, na vifunga vizuri na virudisha kwenye gari, mimi napanda jukwani. Kwa hiyo naendelea kuongea. Naongea, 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 nikimaliza viongozi sasa wakija kwa ajili ya kuendelea na mimi nakuwepo sasa. Na siku nyingine unakuwa unajitahidi, unajisukuma sukuma kidogo, unaongea na kiongozi mmoja vizuri, atakupa nafasi labda ya mwanzoni kabisa kabla viongozi hawajazungumza. Kwa hiyo kadiri nilivyokuwa naenda nikawa nakutana na watu, nikawa nakutana na Profesa Abdalla Safari ambaye yeye pia alikuwa ananitengenezea mazingira. Yaani mimi sina protokali yoyote, lakini kwa sababu ni kiongozi wa chama, ni mkubwa, anaweza akanitengenezea nafasi nikazungumza na viongozi wengine wakiwepo. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nafanya hiyo kazi na kufahamiana na watu, nikawa nakutana na watu ambao kimsingi wakakubali kunijenga, wakakubali kunisaidia, na nimekwisha kusema mara nyingi kwamba miongoni mwa hao watu ni marehemu Alphonse Mawazo, Tundu Lissu, ni watu ambao nilikutana nao wakaona uwezo wangu, basi wakasema huyu binti hebu tuone namna ya kumsaidia ili aweze kufikia kile pale atakapofikia kwa kile alichonacho. Na watu kama Profesa Abdalla Safari, na yeye nilikutana naye kwenye ziara, akaniona na t-shirt zangu, akasema mtoto unafanya nini huku? Unaona? Kwa hiyo nakumbuka hiyo ndio kwa swali. Akamwambia nauza hii t-shirt, nataka kushiriki siasa, napenda siasa. Akamwambia sasa unafanyaje kuhusu masomo? Akamwambia nafanya vyote. Kwa hiyo nakumbuka profesa akanunua t-shirts kwangu, akanunua t-shirt mbili, akasema basi ngoja ninunue. Na profesa tangu siku hiyo, kwa hiyo akawa very supportive. Kwa hiyo baada ya kuona ile, na nikamwambia kwa nini hata nauza ile t-shirt, prof akanipa na akaniongeza na hela nyingine kwa maana ya kujikimu tu ili ufanye, haya bwana, naona unapenda sana hii mambo. Kwa hiyo akanipa na hela kidogo ya kujikimu ili niweze kuendelea na ile ziara ambayo ilikuwepo. Tulikuwa tunaenda Mbeya, hiyo mikoa yote hiyo Mbeya, Katavi, na Rukwa. Kipindi hicho ndio ambapo nilikutana na Profesa Safari kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo safari yangu naweza nikasema kwamba nilijitoa, nikajisukuma ili nipate nafasi ya kuweza kuonekana, na ninamshukuru Mungu sana kwamba nilikutana na watu ambao walitamani kunisaidia ili niweze kufikia hatua fulani, kunitia moyo, lakini pia vile vile kunifundisha na kunichonga ili niweze kuwa kiongozi mzuri.
Labda tulipo au
Yeah, nimeendelea nina degree ya sociology. Nina degree ya sociology nimeishamaliza.
ulikuwa unasoma hapa social?
Hapana, nilikuwa nasoma kwingine, lakini nina degree ya sociology ambayo nimemaliza na sasa hivi niko nasoma tena.
Okay.
Ndio, na sasa hivi niko nasoma tena. Ndio.
So muda uliokuwa unaendelea, hatimaye ukafika uchaguzi wa Bavicha.
Ndio.
So what happened?
Okay, kwa nilipomaliza pale nikawa natafuta sehemu namna gani naweza nikashiriki kwa maana ya kuwa kiongozi. Sasa nimeshashiriki mambo nikaona kuna umuhimu wa mimi kugombea. Kwa hiyo nikagombea uchaguzi wa kwanza Segerea, kwenye kata ya Segerea pale Liwiti, nikawa katibu mwenezi wa kata hiyo. Nikafanya kazi na wenzangu, tukafanya mikutano nini na nini na vitu kama hivyo.
Na pale ndipo ulisema, nilikusikia mahali unasema ulikutana na Lissu akafanya maongezi, baadaye ukamkaribisha. Kama sio uliyemkaribisha, lakini alifanya mkutano
Yes, tulikutana Lissu tulikutana naye kwenye ziara ya Morogoro. Kwenye ile ziara ni ziara ambayo ndio ziara ya mara ya kwanza kabisa ndani ya Chadema ambayo nilipewa posho kwenda. Sasa nimekwenda kule, baada ya muda mchache mwenyekiti akaja akasema hii ziara inatutumia hela nyingi na nini, hii watu inabidi wakatwe, watu inabidi wapungue. Kwa hiyo kwenye hiyo ziara ndo nilikutana na Lissu. Na kwenye hiyo ziara ndo nilipata commitment ya marehemu Mawazo kuahidi kwamba nitakusupport maisha yako ya siasa. Yaani kwa kadiri ya nilipokuwa na nafasi, nitajitahidi na wewe upate nafasi ya kushiriki siasa. Kwa sababu nakumbuka nilivyokatwa nikajaribu kufanya kila namna nibaki, hata ile akili yangu ya tena ya kwamba basi nipate tu nafasi kwenye gari niendelee, ikashindikana tena kwa sababu na magari yakawa hayatoshi. Basi nakumbuka siku nililia sana. Kwa hiyo nilimueleza Mheshimiwa Lissu, yeye alikuwa mbunge kipindi hicho na mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani, na nikamueleza na Mawazo pia. Lakini Lissu siku hiyo sio tu hiyo kwa maana ya kukatwa, lakini tulikuwa na mjadala mkubwa sana wa katiba. Ikatokea mimi nikawa naye hivyo. Kwa hiyo nikawa namuuliza maswali, tunachangia na nini. Tukafanya mpaka kikao kikubwa sana. Kwa hiyo ninachokumbuka Lissu sasa baada ya kuwa tumeitwa kwenye kikao hicho cha mwenyekiti anapunguza watu, nilikuwa naandika baadhi ya vitu ambavyo mwenyekiti anasema. Mheshimiwa Lissu akaniomba notebook yangu niliyokuwa naandikia. Akaichukua, alikuwa amekaa kama upande wa pili hivi, akachukua akaandika. Akaandika jina lake, akaandika na namba ya simu. Akasema, akaniandikia kwamba ilikuwa ni wakati mzuri sana kuwa na mazungumzo na mimi. Akaniambia keep in touch. Hivyo tu, akaniandika keep in touch kwenye notebook yangu. Yeye aliandika hivyo. Kwa hiyo akanirudishia. Kwa hiyo baada ya hapo ya kikao na wabunge walikuwa wanaondoka, kwa hiyo akaondoka yeye. Kwa hiyo baada mimi nilikuwa nimekatwa sasa na yeye si nimeshapewa namba, nikatuma message nikampigia, tukaongea na yeye nalia vile vile, akanifanya na yeye nielewe. Kwa hiyo tukaongea vizuri nini na nini. Akaniambia basi ukipata nafasi tutakuja tuje tuongee na nini na nini tuone namna gani unaweza ukashiriki. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata commitment ya Alphonce Mawazo, lakini pia Mheshimiwa Lissu akawa ananipa nafasi kubwa sana, unaona kwamba ya kunisaidia kuhakikisha kwamba nafanya vizuri. Kwa hiyo nikiwa kiongozi Segerea, katibu mwenezi, mimi nilimwalika. Nilimwambia na tunaandaa mkutano uje uhutubie. Akakubali. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye mimi na yeye ni phone away. Yaani ni umbali tu wa simu, kwamba naweza nikampigia simu nikamuomba jambo afanye.
Kwa hiyo baadaye nikawa nazunguka na Alphonse Mawazo huko Geita na nini na nini. Kwa hiyo hakuishia tu hilo, lakini pia alikuwa na support hata hizo movement zangu huko Geita na kwingineko, kuhakikisha kwamba ninaweza kushiriki pia vile vile, naweza pia vile vile kushiriki kikamilifu. Ndio.
So umepata huo katibu enezi wa nani? Ndio.
Ya wao kushutumiana, kula hela za chama. Viongozi wenyewe wanafanya hivyo. Viongozi wenyewe wanashutumiana kulamba asali, jambo ambalo mmelisikia tangu mwanzo na mwenyekiti wa chama akijaribu
Kwani ni kushutumiana au ni wakati mwingine kunakuwa tuna madai ambayo hayana uthibitisho?
Sawa, naomba niendelee. Kwa hiyo mwenyekiti mwenyewe kujaribu namna ya kujisafisha kule Mwanza, lakini pia vile vile kumekuwa kuna kutuhumiana zaidi tena na rushwa juzi ambazo hata Mheshimiwa Lissu amezizungumzia, na hivyo vitendo ambavyo mpaka Mheshimiwa Lissu anavizungumzia hajaanza leo.
Samahani kidogo.
Kumekuwa na malalamiko mengi huko anayafanya kwenye Clubhouse na mitandao ya kijamii kuhusu mambo ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri ndani ya chama. Lakini kwa ujumla wake mimi nina neno moja tu. Iwe sisi kuhojiwa na PCCB kuhusu hizo hela 1,600,000 ambazo hazikuonekana na wala kwenye uchaguzi hatukupewa. Iwe swala la watu kutumiana kulamba sukari, watu rushwa, watu wanatuhumiana kwenye uchaguzi kuendeshwa kinyume, vitu kama hivyo, vyote hivi. Mimi naomba tu nitumie nafasi hii kusema jambo moja tu kwa Chadema kwamba jambo moja la kukumbuka ni kwamba NCCR iliwahi kuwa chama kikuu cha upinzani. CUF iliwahi kuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo kwa mienendo yao na kwa tabia zao, wasipoangalia Chadema nayo itakuwa historia. Lakini wana nafasi ya kuangalia wenzao walikopita, walikosea wapi, na wao wana uwezo wa kujisahihisha wapi. Hivyo vyama vyote chunguzi vilianza kushutumiana rushwa, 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 viongozi kugawanyika, watu kutokuwa na timu moja kufanya kazi. Mwisho wa siku tukaishia tulioyaona.
Na wengine mnaondoka.
Naomba nimalizie kwanza hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wana jukumu na wanachama. Sasa nina kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba kumekuwa na maandamano ambayo yalitangazwa na chama kufanyika kila mkoa. Ifike sasa wanachama hawa waandamane kuelekea kwenye chama chao cha Chadema. Yaani wanachama wa Chadema waandamane kuelekea kwenye ofisi za chama chao, wakadai chama chao, chama ambacho zamani kilikuwa kina uwezo wa kusema ufisadi, chama ambacho zamani hakijawahi kutuhumiana watu rushwa, chama ambacho zamani kilikuwa kina sauti tofauti na muonekano tofauti sana ndani ya jamii. Wanachama waandamane wakawadai viongozi wao, mnakosea wapi? Tunawataka mjisahihishe. Tunakitaka hicho chama chetu hicho ambacho watu walikiamini, ambacho wananchi walikiamini. Kwa sababu sasa ukishaanza kuona viongozi wanatuhumiana wao wenyewe rushwa hadharani, maana yake ni kwamba wanawaambia hata wananchi wasiwaamini tena. Umenielewa? Kwamba wao wenyewe hawaaminiani. Kwa hiyo vile vile hata wananchi wasikiamini chama chao. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ameshakosema, na mimi mwenyewe ninaamini hivyo kwamba naamini bado katika kuwa na upinzani imara. Kwamba pamoja na kwamba mimi nimeondoka, lakini bado ninaamini kwamba pia vile vile nchi inabidi kuwa na upinzani imara. Kwa basi wachukue nafasi, wakiona wajirekebishe, wajiangalie ndani. Unajua ni raha sana kumsonta mtu hivi, wewe umekosea, wewe umekosea. Ni rahisi sana kusema Chama cha Mapinduzi na serikali, lakini inabidi ifike wakati sasa Chadema ijiangalie ndani, ijiangalie ndani kwamba tunakosea wapi, tunavuruga wapi, tujisahihishe. Mwalimu Nyerere alishasema tujisahihishe. Binadamu inawezekana ukaenda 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 Ukapata arrogance kichwani, ukapata kiburi kichwani kwamba hata hivyo mimi ndio chama kikuu cha upinzani nchini. Ukishapata tu kiburi juu, ukasahau mizizi na misingi iliyokufanya ukafika pale, basi maana yake ni kwamba unakaribisha kuanguka. Kwa hiyo nimeshasema na nimeshatoa maoni yangu mara nyingi sana kwamba Chadema ilipofika sasa inajipiga risasi miguuni yenyewe. Yaani mtu kashika bastola anajitandika miguu yake yeye mwenyewe. Ndio Chadema ilipofikia. Lakini je, wana nafasi kurudi nyuma ya kujitafakari? Ipo. Je, wana wanachama ambao kidogo wakiwaweka wanaweza kasikiliza? Ipo. Kwa hiyo ni jukumu lao la wao kukubali kusema na kujisahihisha. Mtu akisema mapungufu isiyo kumtukana, lakini embu watu wajiangalie ndani, kuwa na jicho la kujiangalia ndani, wajisahihishe kwa manufaa ya taifa letu, kwa sababu vyama hivi vya siasa vinapokea ruzuku ya serikali. CCM inapokea ruzuku ya serikali, Chadema inapokea ruzuku ya serikali, na vyama vingine vyote ambavyo vilipata kura kwenye uchaguzi mkuu vinapata ruzuku ya serikali. Kwa hiyo kama tunapata hela ya walipa kodi, maana yake ni kwamba wana wajibu wa jamii.
Na hayo unayoyasema hayo, wanalumbana wao kwa wao, wanatuhumiana rushwa. Tuna taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa na kuna vyombo vingine vya uchunguzi wa kijinai. Unaona hivyo vyombo vyote havijafanya kazi kubaini rushwa Chadema.
Sasa wanaoisema ni wao. Swala la PCCB kwenda, hilo swala lingine. Kwa PCCB wakiona wanaweza,
Huoni kama ni maneno tu ambayo hayana mashiko?
mimi nani hajachunguza kama makamu mwenyekiti anaweza akasimama akasema kuna rushwa. Kama viongozi wa chama wanaweza kumshutumu viongozi, kuna watu wanaramba sukari. Unajua alafu ni kitu kibaya, bora wewe unatuhumiwa na mtu mwingine, mnajituhumu wenyewe ndani. Yaani mnajisontea wenyewe vidole ndani.
Ndio wanajisahihisha kama alivyosema Nyerere kujisahihisha.
Maana yake ni kwamba tatizo lipo. Sasa wakisontana hivyo wanaishia kutukanana, then hiyo sio njia sahihi. Lakini wakisemana hivyo na wakachukua jukumu kwenda kujisahihisha, watakuwa wamesaidia taifa na nchi. Kwa hivyo ni jukumu lao. Mimi kwa ujumla tu hayo mambo yote ya Chadema